Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Baba mzazi wa Diamond Platnumz huenda akaanza kula mashavu na anafikiri inawezekana mziki ukamkutanisha na Diamond Platnumz. Kama ambavyo unaona sasa hivi ni moja kati ya mtu ambaye yupo kwenye trend kwa sababu ya ngoma ambayo ilitoka ama ngoma ambayo imekuwa trend na imefanya watu wengi sana kuweza kumfuatilia babake Diamond Platnumz, kama ambavyo anajiita yeye sasa hivi Mzee Mondi, na nafikiri ameweza kuitumia fursa vizuri sana kupitia kwenye muziki wa kizazi kipya, na kama ambavyo nimekuambia huenda muziki umemkutanisha Mzee Mondi baba yake Diamond Platnumz pamoja na Diamond Platnumz, na kuna uwezekano mkubwa sana wakawa karibu kwa kipindi hiki ama akatengeneza ukaribu kwa kipindi hiki kati ya yeye pamoja na mtoto wake ambaye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye muziki wa kizazi kipya. Sasa Mzee Mondi amekuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, sana sana kwenye mtandao wa YouTube ama kwenye Instagram. Wimbo wake ambao ameshirikishwa umeenda viral sana, watu wengi sana wameutazama na watu wengi, kila mtu alikuwa anatoa maoni yake kulingana na vile ambavyo alikuwa anatazama au kwa kile ambacho alikuwa anakiona kupitia kwenye track ile pale, vitu kama hivyo. Sasa mzee huyu siku ambazo zilipita alikuwa akilalamika sana kupitia kwenye interviews mbalimbali na kudai kwamba alikuwa anahitaji msaada, na alikuwa akidai kwamba alikuwa ni mgonjwa na alikuwa anahitaji sana msaada kutoka kwa mtoto wake Diamond Platnumz ama kutoka kwa familia ya Bi Sandra. Hizo taarifa zilikuwepo sana kuhusiana na Mzee Abdul Juma. Sasa kupitia kwenye moja kati ya interview ambayo Mzee Abdul Juma amefunguka na amezungumza kwa mara nyingine tena, amemuomba Diamond Platnumz kumsapoti sio kwenye muziki peke yake, na ameomba tena amsapoti kwenye mambo mengine, kila jambo ambalo analifanya, na akatilia mkazo swala lake la kuugua ama swala lake la ugonjwa, na kama ambavyo watu wengi wanasema kwamba kwenye ile video anaonekana miguu yake bado hawezi kukanyaga vizuri. Namzungumzia Mzee Abdul Juma, na ameomba sasa support tena kutoka kwa Diamond Platnumz, na amesema kwamba hapendelei tu kuona support hii kwenye muziki peke yake, ila anatamani kuona support hii ambayo Diamond Platnumz ameitoa basi aweze kumsupport kwenye kila jambo ama kwenye kila kitu ambacho anakifanya, na kuomba kwamba anahitaji bado kwenda kutibiwa ama kwenda kupata matibabu kwa ajili ya afya yake kuweza kukaa vizuri. Na kama ambavyo nimekwambia, baada ya video hiyo kutoka, Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao walionekana wazi kabisa kusapoti kile ambacho mzee wake anakifanya, na aliposti kupitia kwenye Insta story yake, na mzungumzia Diamond Platnumz baada ya wimbo ule ulivyoanza kutrend kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao waliweka wimbo ule kwenye Instagram yake. Sasa achilia mbali hivyo, hata kwenye Wasafi Festival ambayo imefanyika juzi pande za Muscat Oman pale, Diamond Platnumz na timu nzima ya WCB, huo wimbo pia ulisikika ukichezwa na iliamsha sana vibe kwa mashabiki ambao walikuwepo kwenye Wasafi Festival ambayo ilikuwa inafanyika pande za Oman. Kwa hiyo inaashiria kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo WCB ama Diamond Platnumz ameamua sasa hivi kuweza kumsupport baba yake mzazi Mzee Abdul, na yeye sasa ombi lake ni kubwa, ni kwamba anataka support kwenye kila kitu, na inawezekana hii ikawa ni njia sahihi sana kwa kipindi hiki kwa ajili ya kuweza kuitumia, na inawezekana ikamletea mafanikio Mzee Abdul Juma. Lakini pia mbali na hivyo, matamanio makubwa sana ya Mzee Abdul Juma ni kuweza kujiunga na timu nzima ya Wasafi kama ambavyo yeye mwenyewe ana wish. Ni moja kati ya mtu ambaye anatamani sana kujiunga na timu ya Wasafi kama ambavyo sasa hivi anafanya muziki. Kwa hiyo tamanio lake kubwa ni kwenda kujoin WCB Wasafi, na kama ambavyo anasema kwamba hata mama yake na Diamond Platnumz Bi Sandra, baada ya kusikia ngoma yake alimpigia simu na kumpongeza na kusema kwamba ni kazi nzuri, na kumwambia kwamba aendelee kukaza buti. Kwa hiyo familia nzima imekubali kwa kile ambacho mzee anakifanya. Sasa anahitaji support tu kwa ajili ya kuweza kumove on na kuweza kusogea hatua nyingine kubwa zaidi, lakini kikubwa ndio hicho kwamba afya yake still sio nzuri sana, na anaomba kuendelea kupata support kwa ajili ya kuweza kutengeneza ama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Afya yake inarejea ama anakuwa na afya njema kama ambavyo ilikuwaga zamani. Hiyo ni kwa mujibu wa mzee mwenyewe, Mzee Mondi kama ambavyo anajiita sasa hivi, na ameamua sasa hivi kuingia kwenye muziki wa kizazi kipya rasmi, na anaomba support yenu mashabiki ama watu wa karibu. Watu wengi sana wamekuwa wakicomments na kusema kwamba mzee ambacho amekiwini ni kwamba alitengeneza mazingira, kwa hiyo sasa hivi inawezekana ikawa ni rahisi sana kuweza kupenya ama kuweza kusikilizwa na watu wengi sana, kwa sababu kila mtu alikuwa na comments kwenye kile ambacho amekifanya, alikuwa anazungumza la kwake. Kwa hiyo mzee inawezekana kwa kipindi hiki naweza kusema kwamba amefanikiwa sana, ila muziki pia inawezekana ukawa ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikamkutanisha sasa na Diamond Platnumz. Trust me, tutaona chochote muda wote kuanzia sasa hivi kati ya Mzee Abdul pamoja na Diamond Platnumz kwenye hiki ama kwenye hii issue ambayo inaendelea sasa hivi, na tutakupa updates kwa chochote ambacho kitakuwa kinatokea ama kitakachokuwa kimeendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Mzee Abdul Juma. Na ili uweze kuzipata taarifa hizi ama information hizi, wacha nikusanue. Simple sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe, alafu baada ya hapo utakuwa unakula mashavu yote na kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu. Alafu uzuri wa online, huhitaji kuwa na TV ama kutembea na TV. Hauko nyumbani ukaanza kufikiria kwamba ni namna gani ambavyo unaweza kufahamu taarifa zinazoendelea. Simu yako ya mkononi, smartphone ama laptop ni tosha kabisa, ila uwe na bando. Baada ya hapo utakuwa unaweza kustream live popote pale ambapo utakuwepo. For now natia nukta. Next time tarejea hapa na nitakufahamisha ni kitu gani ambacho kingine kinaendelea Bongo au nje ya Bongo kwenye story zote ambazo zina trend na zipo kwenye headlines. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Simple sana, unaweza kukliki kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, then tukapiga mastori mengine kibao. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi hata conductor wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.